Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I'm happy. I have the grace of the Lord. Thank you so much for the subscribers, those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. If you are a returning subscriber, feel much welcome. I love you so much. Feel at home. And today, guys, I have something that I want to analyze here, which is it is portraying something which is not good, and it is also a painful something. And so guys, if you have been following this issue of Stella and Rashid, saa hii Stella amekuwa mwenda wazimu, saa hii Stella amepoteza mtoto. And guys, hakuna mtu mwenye hapendi kupendwa. Kila mtu anapenda kupendwa na kila mtu anasikianga vizuri wakati amependwa na anatunzwa vizuri. Ama aje guys? And so Rashid na Stella, even without telling us, we can see that you are in love. So acheni kutupangaisha hapo na kutuambia ni mkalishi wa nyumba nini nini, na tukatai, and we are happy for that. Lakini Rashid, kama umependa Stella, tafutia Stella nyumba. Unaumiza maisha ya huyo mtoto, unahatarisha maisha ya huyo msichana. He is a polite girl, she is a polite girl, na ako na mtoto. Kama saa hiyo mtoto amepotea, amepotelea kwa nyumba yako na hatukatai. And we know how this, it is behind Joy na Mama Joy. Wanajaribu kupigania nyumba ya msichana wake. Yes, ilikuwa ya msichana wake sababu Rashidi, wakati ulikuwa unatafuta hiyo nyumba, mulikuwa na Stella. So Stella bado anahesabu hiyo mulikuwa na Joy. So Joy bado anahesabu hiyo ikiwa mali yake. Na mulikuwa na mtoto na Joy. So anahesabu hiyo ni mali ya mtoto wake. Do you get me guys? So what you are supposed to do, we are not advise you but we are trying to kushika hapa na pale tuone kama tutasaidia mostly Stella, sababu Stella ako na mtoto mdogo, tunajali hadi huyo mtoto. Kama Rashid unapenda Stella, unapenda maisha ya huyo msichana, toa huyo msichana kwa hiyo nyumba, mtafutie nyumba ingine. Tafuteni nyumba, and if possible, Rashid, uza nyumba, nunua nyumba ingine. And if you are not going to do that, you know what is behind all this story. It either you know or Joy mwenyewe anajua. Kama hujui, there is something behind this house. Na Rashid, kama hujui, nimesema Joy anajua. Stella, toka kwa hiyo nyumba. Angalia maisha yako na mtoto wako. Acha kuangalia mali. Haja kufuatilia huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama mtu mwenye anapenda mtu anagharamikianga. Huyo mwanaume kama anakupenda ni akugharamikie, ni akutafutie nyumba mahali atakuwa anakuja kukutembelea. Hata mahali atakutafutia nyumba bado itakuwa property yake. Ni akutafutie nyumba ama auze hiyo nyumba. Unaumia, unaumiza mtoto wako. In the name of love, in the name of kupenda. Acha kupenda mali ukajisahau Stella. We know you feel good when you are loved. Na kulingana na yenye ulikuwa umepitia kwa Kevo, tunajua you feel good and we are also happy for that. But now it has come too much. Hii imeenda sana. Wakati mwingine ulitolewa hapo kwa madharau, ukakuja ukaambiwa that utakingwa, sijui ulikuwa unakingwa nini. Jali maisha yako na mtoto wako. Stella, huyo mtoto unaweza mlea na ukute hata yeye bado atakununulia nyumba kama hiyo. Just pray for your kid. Commit your everything to God. Stella, unaumia, unaumiza huyo mtoto. Stella, unahatarisha maisha yako. Jua hawa ni waganga wawili wanapigana. Ujue Rashida ako na mganga wake mwenye anamsaidia. Joy na Mama Joy wako na mganga wao wenye wanawasaidia. Na hujui kama Andy Kevo ako na mganga wake mwenye anamsaidia. So wewe tu ndio uko hapo kwa giza, hauna kitu yoyote ya kukusaidia. It's you and your God. And now run for your life. Run for your life. Acha Rashid akugharamikie in another way, lakini asikugharamikie kwa kukuweka kwa ile nyumba. Guys, hata kama ni kuolewa, usiwahi furahia kuolewa na kuwekwa kwa nyumba ambayo ilikuwa na mwanamke mwingine. Unalalia ile kitanda ukiwa comfortable.
Which is so wrong. If possible, hata kama alikuwa amejenga kwao, hata ukuwa umekaa kwa ile nyumba, think on how mnaweza jenga nyumba yenu. Think on how mnaweza nunua kitanda ingine. Si uende ukute ati yule mwanamke alikuwa pale aliacha everything na we umeenda ukakaa. My friend, badala ya kugharamikiwa utagharamika. That's what I'm trying to say. Stella, toka kwa hiyo nyumba. Toka kwa hiyo nyumba. Rashid acha akufuate kama anakupenda. Mtu mwenye anapenda mtu anagharamikanga in any way. Afai kukua comfortable wakati unapitia mambo kama hii ati in the name of atakukinga. Yes, ye Mungu. Mungu tu ndiye anaweza linda mtu, anaweza kinga mtu. Only the blood of Jesus. So hizi unapitia hizi, sasa wewe umekuwa mwenda wazimu, umerogwa. Hata huwezi jua umerogwa na nani. Stella, jali maisha yako, jali maisha ya mtoto wako. Acha kupenda mali, acha kupenda sana ukajisahau. Acheni tujifunze, let us learn. Tujifunze kutafuta mali yetu, tujifunze kujiuliza maswali before tuingie mahali. Yes, you are happy and we are happy when you are happy, hatukatai. We are not blaming you. But hacha kuangalia hii nyumba. Ulikabidhiwa nyumba, ukakuja ukaulizwa na hao watu. Mama Joy alikuja akakuuliza, ulikabidhiwa nyumba kama nani? Akakwambia kama utaishi kwa hiyo nyumba utajuta. The same Mama Rashid alikuja akauliza umekabidhiwa nyumba kama nani? So wote wanaumwa na hiyo nyumba. Hata ni afadhali Mama Rashid tunajua alikuwa na feel that pain sababu hakuwa na mahali kwa kukaa. But now so far amepata, anataka kujua tena we ni nani kwa Rashid, which is right. Anafaa ajue ni nini mnaendeleza kati yako na Rashid. Do in case of anything, yule mama ataweza kukua hapo kusimama na nyinyi. Sasa mnapea huyo mama stress. Lakini kumbuka Mama Joy hali hapa, hautakaa kwa hiyo nyumba. So there is something behind that house which is well known by Rashid ama Joy. Wakati Joy alinunua hiyo nyumba, alikinga so that Rashid will be under, akuwe chini yake. So bado ile madhabahu inafuata na nyinyi mnaenda kuongezea ingine, kuongezea ingine, kuongezea ingine. And Stella, uko tu hapo, you are standing, you are saying this is my house. Stella, toka kwa hiyo nyumba. Sikuteteshi, sikupigii kelele, lakini najali maisha yako na huyo mtoto. Mtoto wako ameanza kupitia haya, na ukiona mtu amefika ni kwa kuguza mtoto wako, kama mama it pains. Toka kwa hiyo nyumba, isahau. Sahau kama kuna kitu, hata kama ni trick mlikuwa nayo na Rashid, ndio asiweze kufuatiliwa, andikishe nyumba na wewe waache kumfuatilia. Yes, it can be. But toka kwa hiyo nyumba. Rashidi, uza hiyo nyumba. Uza hiyo nyumba, nunua nyumba ingine. Hata wewe ni mwanaume, stand kama mwanaume. Pigania Stella. Lamo, we are not happy for this. Kindly. Huyo mtoto wa watu anaumia. Stella, unahatarisha maisha yako. Unahatarisha maisha yako mama. Unahatarisha maisha ya mtoto wako. So be very much careful on what you are doing. Tumesema mtu akikupenda anagharamikia. Urafiki pia ugharamikiwa na hadi mapenzi ugharamikiwa. So guys, let us look at this. We watch what is going to happen after this. But I would urge Stella atoke kwa hiyo nyumba kindly. Ni kukupenda tunakupenda ukiona tukikufuatilia hivyo Stella. There is something behind that very much hidden secret yenye huwezi jua na itaki.